Huu hali gani ndugu mtazamaji na mpenzi wa JrawwTz? This is JrawwTz, karibu tena katika channel yako pendwa kabisa na kupa update zote ambazo unazipenda. Wiki hii kulikuwa na tetesi za kuwa huenda manager wa Diamond Platnumz ambaye anajulikana kama SallamSK hafanyi kazi tena na Diamond kutokana na kufuata maelezo ya WCB kwenye page yake. Jana SallamSK ambaye anajulikana pia kwa jina lingine ni Mendez ameandika haya kupitia ukurasa wake wa Instagram. Umewaona wale wanataka kuboost viblogu vyao vimekosa habari. Sasa wacha tuwape habari njema, au unasemaje? Akamtag pale Diamond Platnumz, wajiandae leo au kesho kwenye Insta Live. Hiyo ni moja ya comment ambayo aliposti SallamSK katika page yake ya Instagram, kama nitakavyokuonyesha hapo au ninavyokuonyesha hapo. Hiyo ndo page ya SallamSK ya Instagram. Diamond bana akamjibu back, akareply back na kusikiliza mzee professor wewe nipe tu nishushe. Hiyo ni comment ya Diamond Platnumz. Na mwingine naye alikuwa ni Romy Jons ambaye ni kaka yake Diamond Platnumz, akasisitiza au akakazia, sijui hata kwa nini umepona. Kama unavyokumbuka kabisa, SallamSK aliugua corona huko aliko sasa hivi ni mzima. Kwa hiyo Romy Jons akaamua kukazia, sijui hata kwa nini umepona. Mwingine naye alikuwa ni manager mwingine wa Diamond Platnumz ambaye anajulikana kama Babu Tale, akamalizia, Mendez sema muda tupasue jipu. Ndugu mtazamaji, hiyo ni update ambayo nimekusogezea hapo na kuwekea video clip umsikilize SallamSK kufunguka kuhusu kugombana na Diamond Platnumz kwa kuweka viblog vimekosa habari, wanaamua kuzusha mambo. Hebu isikilize hiyo clip alafu utacomment hapo chini, utakuwa umetisha ile mbaya, na ukisubscribe utakuwa umetisha sana. JrawwTz on air until the next time. Bye bye.
Lonely Evelyn, thank you, love you too. Somewhere, hello. Nimekuwa sama hatari balaa. Hapa hatujakuwepo, jibu kwa mara mwisho. Nishajibu, hakuna tatizo lolote kati ya mimi na WCB, mimi na Diamond, mimi na Babu Tale, mimi na Rayvanny, mimi na Fela. Na tunaendelea kwa familia moja na kaeni kusubiria kazi mpya nyingi. Asanteni, naomba swali nisiulizwe tena hili. Nashukuru Bwana Hassan Ali. The situation in Tanzania is not that bad, but we are trying to hold. Yeah, we don't have much cases like in Europe, but we are doing well. Thank you, Bernard. I see you, my brother Olo George. Mungu aache.
Ili kupata update zetu pamoja na video, usisahau kusubscribe na kuturn on notification at JrawwTz.